Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kila anayetaka kusoma dini bila kuangalia umri wake, bila kuangalia alikotoka, asomeshwe kuanzia pale anapostahiki kuanza. Ndio hitajio kubwa kabisa katika jamii yetu. Badala yake, yani tusiwe tuna kwamba wewe una miaka 40 na ngapi hujasoma Kiarabu eh? Wewe hatuwezi kukupokea, nenda atakwenda kusoma wapi? Ilitokea hapa Tanzania kipindi fulani, niliwahi kuzungumza hapa kwa sababu kuna baada ya jambo fulani lilijitokeza hapa, kuna baadhi ya watu waliwaleta mashekhe kutoka nje ya nchi, kutoka Yemen, na watu wakaingia kwenye kusoma, mashekhe wanasomesha, lakini maal asaf wakawa wale vijana wanaopelekwa pale kwenda kusoma na mashekhe hawaelewani. Mashekhe wazungumza Kiarabu, hawa wamekuja hawajui Kiarabu, hawajui chochote, na hakuna mtu wa kuunganisha baina yao na mashekhe. Kwa zile fawaidi zinatolewa pale zaidi ya Qur'ani, basi masomo mengine yote ni mtihani. Kitu kibaya kilichofanyika, walifukuzwa watoto wote warudi nyumbani kwanza kwa baba zao wakajifundisha Kiarabu. Arudi nyumbani akajifundisha Kiarabu kwa baba yupi? Unatakiwa wewe ndio umfundishe huyu Kiarabu ajue ili umsomeshe. Kwa hiyo mtu hawezi kurudishwa, wewe kaanze huku kaanze kule, wewe una cheti cha idadi? Ah, sina. Basi sisi tupokee, sisi tuchukua thanawi hapa bwana. Ah, mimi sijasoma kabisa. Basi soma tamhidi mwaka mmoja au miaka miwili, alafu utaingia thanawi. Hapa tunainyonga elimu. Tunainyonga elimu. Tunaichinja bila ya kisu. Kwa hiyo mashaikh mbalimbali waduat walipoliona hili, zikaasisiwa halakati nyingi za kiilmu. Lengo ni kuendana na hali halisi ya nchi zetu. Mtu akikaa mahali hata kama ni miaka mitatu minne, akitoka hapo ashajua kusoma Qur'ani, ashajua adhkar, ashajua udhu, mambo ya tahara yote, ashajua kuswali na yale mambo muhimu yote ya kuihudumia jamii katika jambo la kiilmu, mambo ya msingi, amesoma fiqh kiasi, na yeye aweza kukaa mahali akawasomesha wenzake waliokuwa mfano wake yeye hapo kabla, akaondoa na yeye akawapandisha. Watu wa namna hii tunawahitajia sisi. Kwa hiyo katika maahadi yetu sisi tulipotazama tukaona kwamba mahitajio ya umma wetu uko katika jambo hili, basi tukaona halakati ilmia ndio kitu munasib, na milango ifunguliwe kwa wanaotaka kusoma. Kuna watu walibeza, watu walitukana, walishambulia, kuonyesha kwamba tutarudisha watu katika mambo ya zamani, elimu zisizokuwa na shahada, elimu za misikitini. Tulibezwa sana. Lakini leo Mahadi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mpaka mwaka huu wa masomo ulipofika, tuna walimu wangapi waliotoka katika maahadi hii? Hadha fadlullah, fadlullah. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah aidumishe neema hii adhima ambayo ametuneemesha. Tunatakiwa tuishukuru. Maahad kwa mwaka huu imesajili zaidi ya wanafunzi 2230 na kitu, wanawake na wanaume. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na inajitegemea maahad katika kutoa huduma. Maahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kuwahudumia watu wote hao, watu 2000, kwa kuwasomesha, kuwasimamia chini ya walimu wasiopungua 96, walimu kamili na wasaidizi wao ambao wamesoma hapa hapa katika maahadi hii. Si kwamba umekuja Watu wamesoma wapi? Leta cheti chako tukusajili sasa, Wewe mwalimu wetu usomeshe. Walimu hapa hapa wamesoma na wao wanawasomesha wenzao. Na wangapi wametoka nje ya hapa kwenda kusimamia marakiz na vyuo mbalimbali au misikiti kwa ajili ya kusomesha kwa utaratibu kama huu tulionao.